Haitafunguka juu yako. Wacha kukupiga, haitafunguka. Haitakupiga, itafunguka. Haitafunguka juu yako. Hiyo milango ya kuzimu utashinda. Hao wachawi utawapiga. Hiyo mizimu utaipiga. Hayo magonjwa utapiga. Maana umejengwa kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Nataka uandike mahali. Kwanza nikuonyeshe faida za kumjua Yesu, ndio niendelee kueleza Yesu ni nani. Faida ya kwanza ya kumjua Yesu ni kwamba hapo ndio kuna wokovu, utapata wokovu. Halo? Utapata wokovu. Kumjua Yesu kwanza, hapo ndio unapata wokovu. Yohana 17:3, maandiko inasema anayemjua Yesu anao uzima wa milele. Anayejua Yesu, anayemfahamu Yesu anao uzima wa milele. Yohana 3:16, maandiko inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, yeyote atakayemwamini anapokea nini? Uzima wa milele. Hiyo ni faida ya kwanza. Halo? Kuanzia leo chochote utashika lazima kitanawiri. Kama ni biashara lazima itanawiri. Kama ni huduma lazima itanawiri. Kama ni ndoa lazima itanawiri. Maana kuna uzima ndani yako. Maana kuna uzima ndani yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kwa Yesu kuna uzima. Isome kwa haraka.
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyenituma.
Naam. Naam. Ndio. Na uzima wa milele ndio huo. Wanaomjua Yesu wanapokea uzima wa milele. Wewe ambao umejua Yesu, pokea uzima wa milele kwa ndoa yako, pokea uzima wa milele kwa biashara yako, na achilia uzima wa milele kwa ndoa yako. Maisha yako yabadilike, toka kwa maisha ya magonjwa, toka kwa maisha ya kuhangaika. Yay! Pokea kibali. Wewe unayemjua Yesu na uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Faida ya pili, unapata msamaha. Maana sheria za Roho ni kwamba msamaha wa dhambi ni mauti. Lakini kwa damu ya Yesu tumekombolewa. Wewe ukimjua Yesu hauko chini ya laana, hauko chini ya dhambi. Haleluya. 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 Kwa hivyo waganga na wachawi wakiandika laana, wewe hiyo laana umezidi, maana wewe umesamehewa. Hiyo laana Yesu alibeba, kwa damu yake alibeba. Wakiingia kwa mizimu yao, wakichinja kuku, wakichinja mbuzi na wataje majina yako, kwa damu ya Yesu hiyo ulishinda pia. Haleluya. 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 Hata watoe kafara gani, damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu inatosha. Some Waefeso 1:7. Unapata msamaha. Faida za kumjua Yesu, ya kwanza unapata wokovu, ya pili unapata msamaha.
Waefeso 1:7 inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunayo.
Naam. Katika yeye huyo nani?
Yesu.
Halo. Katika yeye huyo Yesu kwa damu yake tumekombolewa. Tumekombolewa. Mwanangu umekombolewa. Mwanangu umekombolewa. Hauko chini ya mizimu. Hiyo damu ya Yesu ikukomboe leo. Some.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunayo ukombozi wetu.
Ndio. Jambo la tatu, faida ya tatu kumjua Yesu, unapata uzima wa milele. Maana uzima wa kwanza ni ule wa damu. Mambo ya Walawi 17:11. Maandiko yanasema kwamba uzima wa mwili uko kwenye damu. Huo ndio uzima wa kwanza ambao uko nao. Hiyo ndio uzima wa kwanza ambao uko nao. Lakini kuna uzima ambao unapatikana kwa Yesu. Haleluya. Mwanzo 2:7 maandiko yanasema Mungu akamuumba mwanadamu na akapuliza pumzi kupitia kwa pua yake na akapokea uzima. Kupitia kwa Yesu Kristo kuna uzima wa Mungu ambao unakaa ndani yako.
Zaidi ya ule uzima wa damu ya mnyama. Haleluya. Kwa hivyo Yesu asipokuwa ndani yako, unaishi kama mnyama. Unaishi na ule uzima, unaishi na ule uhai ambao ni wa damu ya mnyama. Haleluya.
Amen.
Lakini leo pokea uzima wa Yesu Kristo. Pokea uzima wa Yesu Kristo. Ukiwa na huo uzima wa Yesu Kristo, utaingia kwa biashara na biashara inaanza kunawiri. Utaingia kwa huduma, utaanzisha kaushirika na katalipuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio nguvu nimetumwa nikuletee leo, kwamba damu ya Yesu inatosha kwa maisha yako. Haleluya. Nisome hiyo.
Ngapi?
Mambo ya Walawi 17:11. Nimekwambia jambo la tatu, faida ya tatu ya kumjua Yesu ni kwamba utapokea uzima. Nisome.
Mambo ya Walawi 17 17 na 11 inasema, kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu.
Naam. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ile damu ambayo iko ndani yako, ule ni uhai wa kwanza ambao uko nao. Halo. Huo ni uhai wa kwanza ambao uko nao. Nisomee Mwanzo 2:9. Lakini kuna uhai ambao unapatikana kwa Yesu, ambao huo uhai hauishi. Ule uhai